Namna gani tunaweza tukafuatilia fedha za mfuko wa vijana? Tuna mifuko kama 19 hii nchi, na siku moja nitakuletea mifuko hiyo yote uijue. Sasa kwenye hiyo mifuko moja kwa moja imenuia kuwawezesha vijana. Sasa mfuko wa vijana ambao mwaka huu umetengewa bilioni 1 kwenye mwaka wa fedha ambao tunao, namna gani unaweza mkazifukuzia zile pesa na kuzipata, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakibuni miradi na kadhalika, mwisho wa siku hawana hela, lakini kama hawana pesa pa kuzipata hawajui. Kumbe kuna mfuko wa maendeleo ya vijana. Mfuko huu una mijihela, hiyo mijihela inakutaka wewe uende moja kwa moja ukakope pesa. Ukishakopa pesa utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya unachokitaka. Utafahamu hii leo namna ambavyo utazipata hizo pesa mkiwa kwenye kikundi. Na kuna moja kati ya vijana ambao wamekuwa na program za kuelimisha vijana wenzao namna ya kufanya ya kupata mambo mbalimbali kiharakati za vijana. Na jambo lingine ni namna ambavyo unaweza ukazipata pesa hizi. Huyu ndugu yangu Selemani Abdul, huyu ni mwenyekiti wa TYVA. Hii ni jumuiya fulani vya vijana ambao wamekuwa na malengo na mrengo wa kuleteana maono tu ya kimaendeleo. Suleiman Abdul, asante sana ndugu mwanaharakati kwa kufika, au sio bwana? Wewe kwanza ushawahi kufuatilia fedha za mfuko wa vijana wewe binafsi?
Yes,
Ulifuatilia wapi?
hapo halmashauri ya Kinondoni. Yeah, nilikuwa na
Mkapata mpunga wenu?
yeah, kwenye iko kikundi ambacho tulifuatilia, tulifanikiwa na biashara ndogo ilifanyika.
Okay, mlipata shilingi ngapi?
Haikuwa pesa nyingi, ilikuwa kama milioni 5 tu.
Milioni 5 tu. Mlijuaje juaje?
Taarifa ziko kwenye halmashauri, ingawa kimsingi vijana wengi wanakosa taarifa, yani mpaka ufuatilie, na sana sana labda sisi vijana wa mjini ndio unakuta mtu ana taarifa, lakini labda wengine wa mikoani ambao wako mbali au hawajui namna kufuatilia, unakuta hawajui kama kuna fedha zinatengwa kwa ajili ya vijana. Lakini kila halmashauri huwa inatenga 5% kwa ajili ya vijana na 5% kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo hizi ni fedha ambazo zinatengwa za mapato yanatoka kwenye halmashauri husika, ili vijana waweze kupata hizo fedha na waweze kujiinua kiuchumi. Kama unavyojua, Tanzania sasa hivi vijana ni namba kubwa sana kulinganisha na watu wengine, lakini vijana ndo nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo na hata katika kuelekea ile Tanzania ya viwanda na nini, lazima wawezeshe vijana kiuchumi. Kwa hiyo kuna fedha hizo ambazo vijana wakizichangamkia wanaweza wakafanya shughuli zingine kama kilimo au hivyo viwanda vidogo vidogo. It depend na kiwango ambacho watakuwa wamefikia na namna wanavyorejesha, maanake ndo nani inaongezeka.
Hizi hela nyinyi hizo taarifa mlizitafuta ama ziliwafuata kwamba jamani kuna hela za mfuko wa vijana? Mlizitafuta hizo taarifa ama
Kimsingi tulizitafuta taarifa.
nyinyi hizo taarifa mlizitafuta?
Yes.
Okay, sasa ukiwa na maana kwamba kuna vijana maanake msingezipata kama msingezitafuta.
Ndio.
Okay. Sasa kabla ya hapo, hebu tuende tumsikilize huyu mzee wetu anaitwa James Kajugusi. Mzee James Kajugusi ni mkurugenzi wa vijana, yupo katika Wizara ya Kazi na Ajira. Na moja kwa moja mzee Kajugusi yuko kwenye line ya simu. Na mzee Kajugusi, hem tujuze, vijana wanafahamu kwamba kuna huu mfuko wa fedha za maendeleo ya vijana kwenye kila wilaya wakienda wanapata kwenye kila halmashauri?
Vijana wengi, asilimia kubwa, wana taarifa kuhusu mfuko huu kwa sababu taarifa ziko mikoani, taarifa ziko kwenye wilaya zetu ambako tuna maafisa wetu ambao wanatoa huu kupitia kwa mamlaka za mikoa na wilaya. Lakini ni kweli pia kwamba kuna baadhi ya wafahamu kwamba huu mfuko upo, na ndio maana sasa unaona tuna moja ya kazi ya mfuko sio tu kutoa fedha, lakini tuna component ya capacity building na awareness creation.
Okay.
Kwa hiyo tunatembea nchi nzima, tunawaambia, tunatumia vyombo vya habari, tunawatumia viongozi wetu kule, tunatumia forums zote, hata wiki ya vijana tunaitumia. Lakini pia umeona tumeshiriki hata kwenye maonyesho ya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri sana ya vijana wetu kujua kwamba huo mfuko upo na unafanya nini, na tume showcase, tumeonyesha positive impact ya mfuko huo.
Okay.
Swala la msingi kwanza, tunawataka vijana wajiunge kwenye vikundi vya uzalishaji mali na vikundi hivyo visajiliwe, lakini vikundi hivyo viungane pamoja, vitengeneze SACCOS yao ya vijana katika halmashauri, ili hizi fedha sisi tuzipeleke kwenye SACCOS yao ya vijana pase, ili zisije zikaenda kwenye mikono ya watu wasiohusika. Lakini vile vile wakae na kutafakari na kubuni miradi ambayo ni viable, miradi ambayo inatekelezeka, inaweza kutengeneza faida na wakarejesha mkopo. Kwa hiyo wakishabuni hiyo miradi itapitishwa, tumeshaweka utaratibu wilayani, wataipitisha vizuri, inakuja kwenye mfuko, wanapewa mkopo kulingana na project zao. Kwa hiyo ni swala la vijana wenyewe kuchangamkia hii fursa inayotolewa na serikali.
Asante sana mzee wetu mzee James Kajugusi ambaye ni mkurugenzi wa vijana hapo katika Wizara ya Kazi na Ajira, wizara ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama na naibu wake Mheshimiwa Anthony Mavunde, akiwa na maana kwamba kuna vijana wanaelewa, kuna vijana hawafahamu.
Hawafahamu.
Sasa bahati nzuri nyinyi mmetafuta taarifa na kama unavyoona mantiki yake ni kwamba wengi watakuwa hawajui.
Ndio.
Sasa kwa mfano mnavyokutana na vijana watu kama TYVA, asasi za vijana, kuna kipi cha kuzungumza?
Tunapokutana na vijana, cha kwanza ni kuwapa taarifa kwamba kuna kitu kama hiki kinachoitwa mfuko wa vijana, ambao kijana unaweza mkajiorganize kwenye vikundi kama alivyosema mkurugenzi, mkajiorganize kwenye vikundi, kaorganiziwa SACCOS kwenye wilaya husika, mkaja na wazo la kibiashara, kisha tengeneza wazo la kibiashara, mkawa na iko kikundi kimesajiliwa, mna katiba yenu, mkaweza kuomba hizo fedha mkapatiwa, lakini kuna utaratibu wa kurudisha, kwa sababu vile zile fedha si kwa sababu nyinyi mkipewa ndo mmepewa nyinyi. Kuna wengine nao watahitaji kupewa zile fedha ili waweze nao kujikwamua kiuchumi. Yani yasitengenezeke mazingira yakaonekana kwamba vile wewe ukipewa hizo fedha ndo nyinyi mmepewa. Na kuna wengine waga wanaona kama vile hizi fedha tumepewa hizi za serikali tutumie tu. Zile fedha ni za vijana, zile fedha ni sehemu ya kodi ya wananchi. Kwa wewe mwenyewe pengine umezichangia kwa namna moja ama nyingine. Kwa ni fedha fulani ambazo vile vile tunahitaji kuwa na uchungu nazo, yani tusichukulie kama ni fedha tu za kuzitawanya. Yeah.
Na vijana ambao wanahitaji kutafuta taarifa kama wewe hapo, kama nyinyi ambavyo labda mmefanya, waanzie wapi?
Katika halmashauri, katika kila halmashauri kuna afisa wa vijana ambaye yeye ndo ana taarifa hizi zote hizi ambazo anaweza wakaenda pale kama kikundi, wakapewa hizo information, wakajua namna gani ya kujiorganize, namna gani ya kufanya hizo process za kupata mkopo, na wakaaje kwenye kikundi, katiba iweje. Kwa hiyo katika kila halmashauri naweza nikasema kwamba kuna afisa vijana kama alivyosema mkurugenzi, umemsikia hapo wakati tunamsikiliza kwamba kuna maafisa vijana karibia nchi nzima, lakini changamoto ilikuwepo ni kwamba si kwamba kweli kila afisa vijana nchi nzima anajua kwamba ana wajibu wa kuwakusanya vijana au kutoa taarifa kwa vijana. Tushaikuwa na program moja ilikuwa inaitwa Youth Employment Initiative in Dar es Salaam. Ni mradi ambao unahusisha masuala ya ajira katika jiji la Dar es Salaam. Sitotaja afisa vijana wa wapi, lakini kuna afisa vijana aliwahi kusema mimi kazi yangu ni kuorganize shughuli za mwenge. Umeona? Kwa hiyo kuna, yani inawezekana hajui role yake saa nyingine kuwaita vijana na nini. Kwa sawa maafisa vijana wapo, lakini changamoto ilikuwepo sio wote ambao wako tayari kutoa hizo information. Yeah.
Na kimsingi wakati tunazungumza, unadhani kuna unaweza ukawa tu ni kijana wa kawaida unazungumza tu na vijana. Vijana wana viongozi wao wengine, wana wabunge, wana madiwani.
Ndio.
Unadhani labda hao viongozi hawajacheza pati yao vizuri kujaribu kuwajuza vijana ambacho kinajiri?
Viongozi nao ni binadamu kama binadamu wengine. Changamoto ilikuwepo nao, kuna viongozi wanajua, kuna viongozi hawajui. Kuna viongozi wanajua wajibu wao, kuna viongozi hawajui wajibu wao. Kwa unakuta maeneo ambayo viongozi wanajua wajibu wao wanasimamia, na hii ndio moja kati ya vitu ambavyo kiongozi kama mbunge au diwani inabidi uwe navyo. Unajua katika jimbo langu au katika kata yangu kuna vijana wapo tu mtaani hawana hizi information. Sasa wewe kama kiongozi umetengeneza platform gani ya kuwapatia vijana wako katika kata yako, katika jimbo lako information hizi kwamba kuna fedha hizi, vijana mjiorganize hivi ili uweze kuwasaidia vijana wako katika lile eneo ambalo wewe unaliongoza. Lakini wapo viongozi ambao na wao nao hawajui au hawajui wajibu wao. Kwa hiyo unakuta wanawaacha. Kwa hiyo nayo hii ni part vile vile inarudi kwamba yani ni kama mzunguko fulani. Mwisho wa siku inarudi katika wakati tunachagua viongozi, tulijua viongozi ambao wanaweza kutusimamia mambo yetu kama, kwa sababu sometimes Tumekuwa na viongozi ambao wanajua kuwasaidia vijana, labda unapokaribia uchaguzi unawapa mpira, jezi, kuwavutia wakuchague tena. Lakini kimsingi tunahitaji viongozi kama hawa ambao wanajua kuna mfuko wa vijana, kuna nini. Kwa sababu mfuko wa vijana kama tulivyokuwa tumeanza awali kwamba kuna ule mfuko ambao tunaita mfuko wa vijana, mfuko wa maendeleo wa taifa wa maendeleo ya vijana, ambao huo ni mmoja tu. Lakini kuna mifuko mingine, kuna Presidential Trust Fund, kuna mfuko kwa ajili ya wajasiriamali wadogo, kuna mfuko sijui kwa, yani mifuko iko mingi ambayo yote kwa ujumla kijana inafanya nini? Inamgusa. Kwa je, leo tunazungumzia mfuko wa maendeleo ya vijana ambao ni fedha zinatengwa na halmashauri 5%, na hizo zingine tunazungumzia bilioni 1 zimetengwa na serikali kuu. Lakini issue inayokuwepo ni kwamba kuna mifuko mingine. Je, hao viongozi wa serikali au level ya kata, level ya jimbo wanajua kuwapa information vijana ambao ndio wapiga kura wao? Kwa kuna vitu kama hivyo navyo.
Bwana, kwenye ukurasa wetu wa Facebook nimekuuliza kama unaufahamu huo mfuko. Nitakuja kupitia maoni yako na yaona hapo yanatiririka kupitia ukurasa wetu unaitwa eatv.tv. Usitoke. Bwana, big up sana kwa vijana kadha kadha ambao mnafuatilia Hotmix ya EATV, vijana ambao mpo maeneo ya Kurasini, moja kwa moja ambao mnafuatilia Hotmix Kariakoo na kadhalika, maeneo yote Magomeni, polisi hapo Tanga, bila kusahau Majengo hapo Kilimanjaro. Mimi ni Samson Chaza. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook nimekuuliza kama unaufahamu mfuko wa maendeleo ya vijana, huu mfuko ambao huwa unajazwa mihela. Je, huu mfuko unaujua na umeshawahi kufuatilia na kadhalika? Na baadhi ya maoni yako ninamwona Ambali Mwendo anasema kwa sasa napatikana Igunga, Singida, Tanzania. Ni wazi kabisa vijana wetu hatufahamu mfuko wa maendeleo ya vijana. Elimu zaidi inahitajika haswa kwa walengo. Nenda kwenye halmashauri yako ndugu yangu. Kirati Kongoli wa Ndala, Shinyanga. Mfuko wa maendeleo ya vijana upo, kuna vigezo na masharti kuhusu namna ya kujiunga. Pia vijana hupatiwa mkopo huo kwa muda maalum na kurejesha, kutoa nafasi ya vijana wengine kunufaika. Asante sana Eric Kimantik. Bwana, mimi kwa maoni yangu naona kwamba huu mfuko umetoboka, kwa hivyo ni vizuri mpeleke Asante sana bwana Ngalami anasema kwamba kutoka Tanga. Mimi haya bwana Ishengoma Kasenene kutoka Kawe, mpaka uweze kupewa mkopo lazima uweze kuwa na kitu cha kuweka dhamana. Sasa kwa mujibu wa mfuko wa vijana ni kwamba hutakiwi kuweka dhamana. Nitakuja kujuza baadaye. Mzee Kambwi anasema kiukweli mimi sijui jinsi ya kupata mkopo wa huo mfuko. Naamini nitapata somo kubwa na nyinyi mpaka mwisho wa kipindi. Pamoja sana King Sofa, na tunaomba mtuambie vigezo ili tuende sambamba kubuni biashara nzuri. Ni Ahmad Noeli na maneno ma comments mengine kadha kadha ambayo umetuandikia kwenye kurasa yetu wa Facebook. Na nikikujuza ni kwamba vigezo na masharti ni kwamba muwe kwenye kikundi na msajili hicho kikundi kiwe SACCOS, hizo pesa zinatumbukizwa. Baadaye muwe na wazo la biashara ambalo litavutia, mnaweza mkapewa mpaka milioni 10. Marejesho ni kwamba mnaweza mkarejesha kwa riba ndogo sana ya 10% kwa sababu ambacho kipo kuna vijana wengine watakiwa wapate hizo pesa. Kwa hiyo mradi wenu walipe, mrejeshe hizo fedha na riba 10%, riba 5% mtabaki nayo nyinyi, riba 2% inabaki kwenye halmashauri, 3% inabaki kwenye mfuko. Mwaka huu kuna bilioni 1 imetengwa kwenye huu mfuko. Kwa hiyo hakuna haja ya kulalala, ni kutoka hapo spidi kali kwenda kwenye halmashauri. Muwe waaminifu, kigezo chenu ni SACCOS. Muona bwana Abdul?
Yes.
Au nyinyi mlifanya fanyaje? Mlikurupuka tu mkapewa kishikaji hivyo bwana chukueni?
Amna, lazima kuwe kuna taratibu. Sio kishikaji kama tulivyokuwa tumezieleza pale awali. Yeah. Kwa hiyo sio kishikaji.
Bwana vivyo unapozungumzia nafasi ya baadhi ya viongozi kuwajuza vijana kuhusiana na vitu vya aina hii, ninaye waziri kivuli wa vijana, kazi, ajira, huyu hapa ambaye vivyo ni mbunge wa Bunda mjini, Mheshimiwa Esther Amos Bulaya. Na kwanza asante sana Esther kwa kutazama Hotmix ya EATV. Kwanza wewe ni waziri kivuli, hebu nijuze vijana wako hapo Bunda kwanza, unawajuza kwamba jamani kuna mfuko wa maendeleo ya vijana, watu wakachukue mihela yao watoke kimaisha.
Mimi huwa ninawaambia kuna maombi ambayo pia yanapelekwa wizarani, yanapelekwa kwenye wizara husika. Kwa hiyo na wakishapeleka kwenye maombi wizarani, Unakuta aidha waziri au naibu waziri anakuwa anafanya ziara aidha kutembelea au timu yake ku cross check, je, labda ni kweli kuna kikundi hiki ambacho kinajishughulisha na kitu hichi. Sasa wakishajiridhisha, au je, kuna SACCOS hii ambayo sisi kama wizara kupitia mfuko wa vijana tunatakiwa kwenda kuweka zile pesa. Hilo pia ni jambo ambalo linafanyika, lakini pia kupitia wawakilishi wao. Kwa mfano mimi najua ni umuhimu wa vijana katika taifa hili, umuhimu wa kina mama katika taifa hili. Pindi fedha za vijana au fedha za kina mama zinapotengwa, ninakuwa mtu wa kwanza kwenda kuwahamasisha, kuhakikisha wanafuatilia, kuhakikisha wanatuma maombi kwenye level ya halmashauri, lakini pia kwenye level ya wizara. Na ndio maana nikakwambia kwangu tu mimi peke yangu tayari kuna SACCOS ya vijana na imeshanufaika kwa mwaka wa kwanza walipata milioni 30, wakaja tena wakapata milioni 20, wakapata tena milioni 18, na wenyewe hizo SACCOS unakuta mwisho wanaanza kuwakopesha kwenye vikundi. Na sasa wanapoendelea kuzirudisha na wenyewe pia ni inasaidia wanazirejesha, na pia inasaidia pia kwa ajili ya kukopesha wengine.
Na Mheshimiwa Waziri Kivuli wa vijana, bila kusahau na ajira, wizara ndefu kwelikweli. Na kama ulivyomsikia ni kwamba yeye amekuwa akijaribu nafasi yake kuwajuza vijana na kuwapa taarifa.
Ndio. Ndio.
Ni baadhi tu ya viongozi wachache ambao wanajaribu kufanya yao kuhusiana na huu mfuko.
Ndio.
Sasa unadhani vijana wana nyinyi ambao vile vile mna maono ya kuwa kwenye asasi mbalimbali za vijana, mna nafasi gani za kuendelea kuwapa hizi habari njema vijana mbalimbali hapa nchini Tanzania? Nimekuwa nipokea simu za vijana wengi sana. Sasa mimi na kitu changu bwana, niende wapi? Namwelekeza bwana, nenda kuna mfuko wa rais, kuna nini. Wengine hawana taarifa kabisa.
No. Swali zuri. Na kwa sisi kama TYVA au sisi kama vijana ambao tuna hizi information, tuna taratibu ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuhakikisha vijana wenzetu nao wanapata hizi taarifa. Kwa mfano kama TYVA tuna hii program zetu tunaziita Dira Dialogues, ambao tunakutanisha vijana, tunajadili masuala mbalimbali yanayowagusa wao kama vijana. Na kwa mwezi huu tuna Dira Dialogue moja ambayo tunaifanya Morogoro Jumamosi, na mada husika ni mfuko wa vijana. Tutakutanisha vijana wa Morogoro, tutakutanisha na viongozi wao, tutakuwepo naibu meya atakuwepo na afisa vijana Morogoro. Kwa pale sasa itakuwa kuna mjadala kati ya nani vijana na upande wa serikali, kupeana information na nini, changamoto kwa vijana wa Morogoro ziko wapi. Lakini vijana wa Morogoro ni kama sample tu. Issue ile, zile information zinazotoka pale maana yake zitakuwa hazitofautiani sana vijana wa karibia katika halmashauri zote nchi nzima. Kwa hiyo itakuwa ni sample ambayo itawakilisha nchi nzima. Kwa hiyo tuna hizo taratibu. Yeah.
Na ukizungumza hivyo unadhani kuna taarifa gani, yani unapenda kuzungumza nini na vijana ambao huwa wanasubiri tu taarifa kama hizi waletee? Tuna kundi kubwa sana la vijana ambao wanasubiri vitu fulani fulani. Ni vijana ambao umekuwa ukiwaona kwenye mikutano ya kampeni za uchaguzi wakiwa mbele na mabodaboda, wakiwa wamevaa mabendera, wakiwa wamejipaka rangi za vyama vyao wanavyovipenda, wanashangilia kweli kweli, lakini baadaye sasa kuja kuzunguka kuchukua ule uhalisia wa kinachowahusu, unakuta ndo kuna maswali kadhaa.
Sasa hili linabebwa na mengi. Kuna masuala ya elimu ya uraia nini.
Linabeba mambo mengi.
Kuna kijana mwingine anajua labda nafasi yake katika kufuatilia mambo yake inaishia baada ya kupiga kura. Ndio maana mwingine anauza kura, anafanya nini. Lakini kumbe kuna mambo ya msingi. Ukiahidiwa vitu vidogo tu, sijui ndio kama nilivyokuambia, unajua mimi najua viongozi wengi wana staili za kuwapa vijana sijui jezi, mipira kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo vijana wafuatilie taarifa, vijana wasimamie katika masuala yao ya msingi. Sometimes hizi ushabiki wa kisiasa sio mambo ya maana sana, japokuwa hatuwezi kuepuka siasa.
Au sio?
Yeah.
Kwani uko chama gani?
Mimi sina chama mimi. Mimi nipo kwenye asasi za kiraia.
Cheki unavyocheka. Asante sana Suleiman Abdul. Cheki ulivyocheka. Bwana kijana, kurupuka hapo ulipo, nenda kwenye halmashauri yako, kuna hii mijihela. Undeni kundi jamani, kachukueni hela, fanyeni biashara. Mimi ni Samson Chazi. Mungu atujalie basi tuonane tena siku ya kesho.